Tukiwawezesha vizuri wanawake, kuna baadhi ya matendo ambayo wanayafanya ambayo utanitafsiria baadaye kama ni utapeli au ni wizi, yataondoka. Kwa mfano, mwanamke mtu hampendi kabisa, hampendi hata kidogo, lakini anakaa naye baa, amemuita kama mpenzi, amekaa, anajua kabisa hampendi, lakini yuko anamdanganya, anakunywa pombe zake, anakula vitu vyake, mwisho yule bwana anaenda toilet, anarudi, anamwona mwanamke anakimbia kwenye bajaji. Haya mambo yanatokea kwa sababu wanawake uchumi wao, kuna vitu wanavifanya kwa sababu ya uchumi tu. Mwanamke mwenye uchumi hawezi kukwenda kula vitu vya mtu ambaye hampendi. Mama Gwajima, wasaidie wanawake wawe na hela ili kupunguza hivi vitu. Mtu wanaimba paka nyimbo, mtu anajua kabisa huko sitoenda, unamwambia bwana, unakuja saa ngapi, tukutane wapi, mnakubaliana, nitumie nauli, unatuma 50, anazima simu, anakublock, si wizi huo? Huo ni wizi. Na wanatumia kawimbo ka Zuchu, siendi nauli yake nakula, nasema siendi. Huu ni wizi mama. Na sasa kuna namna mwanaume, kuna namna watu huwa wana namna kukabiliana na mwizi. Kuna mwingine unampeleka polisi, na wengine unasikiaga wananchi wana hasira kali, wamemchoma mwizi moto. Haya matendo yanatokea kwa namna nyingine, ni kwa sababu kuna wanawake bado kipato kiko chini. Kwa hiyo katika utafutaji wake anafanya mambo ambayo kiuhalisia inakuwa ni kama ni utapeli. Haya, twende.